Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, juma wanasema ni kumi la pili, wengine wakiwa wanaanza kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha farakta fansabu ila rabbika farghab. Niko na Mnandi Junior. Mnandi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama baada ya harakati za hapa na pale. Nilitoka kidogo nimeenda kumalizia hii 40 ya mzee wangu.
Yeah.
40 imefika, naendelea kumwombea dua huko alipo, ampunguzie adhabu za kabri na sisi wote tutaelekea huko huko. Nadhani nimerejea kwa mara ya kwanza, kipaza chako kimenikamata kabla ya kipaza kingine chochote.
Tumekunasa kwenye rada.
Mmenikamata wani. Naingia tu Dar es Salaam na nyinyi mmenikamata. Lete story.
Mnandi, tuanze hapa. Bodi ya ligi walitoa adhabu kwa baadhi ya vitendo visivyokuwa vya kiungwana kwenye mchezo. Tuliona kuna baadhi ya timu zimepata adhabu. Ishu kubwa ikawa kwa Simba Sport Club baada ya Suleiman Mwalimu kufungiwa mechi 3 na kutozwa faini ya milioni 1. Ila afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akaibuka na akahoji kuwa kwa nini Suleiman Mwalimu afungiwe mechi 3 kwa kile kitendo alichokifanya, huku kile kitendo tunaona mara kadhaa watu wakifanya kitendo kama kile ni kuanzia mechi 5, akawa anahoji.
Binafsi naamini wao wenyewe kamati ya masaa 72 wamejiridhisha na wameona kwamba ile inastahili kupewa adhabu na wakatoa adhabu. Kwa hiyo mimi sidhani kutoa dauti hapo kwa sababu ndio wao wameshaamua, hata tukisema hakuna kitakachobadilika. Ni sawa sawa na kile tulicholalamikia kule New Amaan Zanzibar, matokeo haiwezi kubadilika. Waamuzi wameenda wamepigwa bani, lakini matokeo yamebaki kama yalivyo. Kwa maana yake watu wamenufaika na matokeo. Kwa hiyo mimi binafsi niamini kwamba wao walichokiamua ndio kiko sahihi kwao, lakini kwetu hakiwezi kuwa sahihi kwa sababu hakijatunufaisha, sababu mchezaji tunamtegemea, tunamhitaji kumuona kwenye michezo mingine. Lakini kitendo pia alichokifanya sio cha kiungwana kibinadamu, pamoja na yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuwekewa bega, lakini mwisho wa picha yeye akaonekana amepiga. Unaweza anaanza haonekani, ila anamaliza ndio anaonekana zaidi.
Anaonekana.
Kwa hiyo lakini mimi binafsi ninacholani kwamba kwa nini kaonekana Suleiman Mwalimu?
Kwa nini?
Kwa nini kaonekana Suleiman Mwalimu? Kwa nini kaonekana Peter Banda? Kwa nini asionekane Bacca?
Bacca kafanya nini Mnandi?
Bacca alimkaba mtu koo kabisa. Yaani nusu tu kummalizia, kumtia kitasa. Sasa ile pia ni ishara mbaya. Unamkaba ile mieleka. Ule ni mpira wa miguu.
Ile kama ilikuwa kwenye moment fulani hivi.
Hakuna moment ukamkabe mtu pale tena umeng'ang'ania mpaka chini. Kama ulichukua kama ngazi ungemwachia kati alivyofika chini. Kamng'ang'ania na alikuwa na ishara ya kumpiga, lakini mwisho wa siku kamwa, ngoja niache. Nadhani inawezekana nikaenda kupata madhara zaidi ndio akaacha. Lakini tayari ishara yake haikuwa njema. Ile kumng'ang'ania tu haikuwa ishara njema. Kwa hiyo alistahili pia kufanyaje? Kupewa adhabu, kwa sababu kama Peter Banda kapewa adhabu, umeona bwana? Kwa sababu gani?
Peter Banda sikujidondosha.
Yule sikajidondosha. Sasa kama kajidondosha, kwa nini na yeye asipewe adhabu?
Yeye aliyomshika mtu.
Alomng'ang'ania mpaka chini. Kwa nini naye asipewe adhabu? Au kuna kitu gani kinaendelea nyuma ya panzia sisi hatujui. Kwa hiyo kikubwa naamini viongozi kama viongozi wao kwenye hili watadili nalo. Sisi tutadili na mambo mengine ya kusapoti timu yetu, sababu hata tukiongea hatutoenda kubadilisha chochote. Ila wao kama wao waliokubaliana kwenye zile kanuni, wao wanatakiwa wasimame sasa na kudili na hivi vitu ili kuhakikisha kwamba vitu vinaenda kupotea kabisa. Lakini sisi kama sisi jukumu letu ni kuwakumbusha na kuendelea kupush. Hilo ndio jukumu letu. Kwa hiyo mimi naamini sidhani kama wana Simba wamefurahiwa na vile vitu ambavyo vimetokea kwenye zile adhabu. Sidhani kama walifurahia.
Ni kweli Ali Shaban Kamwe ana lake jambo kukazia pale kwa Suleiman Mwalimu.
Aye binafsi kuna kitu anakitafuta. Kuna kitu anakitafuta na yeye kama ni msemaji wa klabu kanaongeaga maneno mengi na mwisho wa picha pia yanampelekeaga kwenda kufungiwa. Sidhani mpaka sasa hivi yeye anaendelea kunusurika kufungiwa. Ilikuwa ndio mtu wa kwanza kufungiwa sasa hivi. Mbona Manara alikuwa anakula bani? Jelimulo mbona kala bani? Yeye nani asile bani? Lakini bado ananusurika. Kuna sehemu inamkingia kifua bado ananusurika, lakini naye ilikuwa kuna sehemu ipo inamkingia kifua, lakini naye alistahili kwenda kufungiwa kwenye michezo hii.
Wapi hapo panamkingia kifua Mnandi? Sehemu ipi? Kwa kipi alichokifanya mpaka afungiwe Ali Kamwe?
Alishafanya vitu vingi, kwani kashapewa onyo mara ngapi? Kwani sisi wote wageni si tunafuatilia? Maana kwenye lile onyo alikuwa anaenda kufungiwa. Mwisho wa siku akalipa faini. Lakini binafsi naamini wanatakiwa waangalie kwa jicho la tatu, ambaye wao wanasimamia kanuni na sheria za mpira wa miguu hapa Tanzania. Huu mpira utakuwa uendeshwe kwa haki, kila mmoja apate kile kinachostahili. Kama ulivyoona jana kwenye mechi ya FA ya CRDB, wakubwa wamedondoka, Mtibwa akadondoka, lakini unamuona Tanzania Prison kadondoka. Tanzania Prison huyo huyo unaweza kukushangaa kaja akamkazia nyuma mwiko, mpaka nyuma mwiko saizi wanaomba uwanja ubadilike kule, watafute uwanja mwingine. Ila unasemekana uwanja umefungiwa. Kucheza mechi moja dhidi ya Azam tu uwanja tayari unaonekana haufai. Na kati wenyewe walishofungulia kwamba tayari zile changamoto zimeshatatuliwa na wameupitisha wenyewe, lakini ghafla Tunaona taarifa jana kwamba wameufungia tena.
Uwanja wa Sokoine unaweza?
Umeona bwana? Sasa kwa mechi moja tu umefungiwa tena. Kwa hiyo manake vile zile changamoto za mwanzo hazikufanyiwa kazi, zingefanywa kazi wasingefungiwa mechi moja tu ya Azam uwanja wakafungiwe tena. Manake hawakufanyiwa pale kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuchanganywa changanywa. Kwa hiyo naamini wao nyuma mwiko kuna vitu labda wanavitafuta tafuta ili wavipate kuhusu Selemani Mwalimu. Kwa hiyo binafsi sisi tuna focus na mechi zetu ambaye zipo usoni sasa hivi. Hizi mechi tatu ni ngumu sana. Niwaambie tu wana Simba wenzangu, sio mechi rahisi hata kidogo. Mechi na TRA ni mechi ngumu pale Arusha, lakini mechi dhidi ya Pamba pale Mwanza ni ngumu. Mechi dhidi ya Singida tunacheza na timu mbili za hapa Tanzania mbili.
Timu kiaja kati timu moja Mnandi, naona timu moja.
Kwa hiyo tujipange. Wewe unaona moja, tunacheza na timu mbili. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, tujiandae kisaikolojia.
Nani na nani mnacheza naye?
Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu sana, mechi ya Singida ambayo tunapiga kesho kutwa tu tarehe 11, sio mbali. Tujipange sawa sawa, tusije tukadondokea pua. Hizi alama tano saizi tunasema ni ndogo, mwisho wa siku tunawezekana tukawa na mzigo wa alama sasa ukaongezeka. Yaani wao nyuma mwiko wataweka nguvu kubwa sana kwenye hii mechi kuliko mechi nyingine yoyote, sababu wakimaliza mechi hii bado wana mechi yao nyingine dhidi ya Pamba, familia yao wote wataenda tena kutia mkono.
Wataweka
Kwa hiyo lazima tupambane, wana Simba wenzangu, tupambane mno. Kama waamuzi wa kule waliochezesha mechi dhidi ya nini, dhidi ya Namungo na watani zetu kule Ruangwa, mwamuzi ule kashushwa madaraja akachezesha ngazi ya mkoa huko.
kuhakikisha mnashinda.
Sio kusifungiwa miezi 6 kama hao walioharibu dabi chini kabisa.
Kapigwa chini.
Sasa sijui hao wamebaki vipi? Yaani yule tu kashushwa madaraja, lakini hao hapa vibendera wamepewa miezi 6 tu, wanarudi tena.
Miezi 6 na adhabu.
Manake ukimaliza miezi 6 tayari msauzi kashakamilika, wanarudi kuendelea na maisha msimu ujao.
Msauzi kashakamilika kuona maana gani?
Utajua wewe. Mimi nishakwambia.
Nani nipe kodi, mbona ibana bana hiyo kodi?
Msauzi kashakamilika, msauzi kashakamilika, wanarudi tena mzunguko wa kwanza msimu unaofuata 2027 hiyo. Basi safi, maisha yanaendelea.
Nani kumbe ile ya Dube bana ingekuwa goli ile.
Yaani ingekuwa goli lakini sio goli.
Si alikuwa moment yupo mwenyewe.
Sasa mpaka afunge. Ndio maana tunazungumzia wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao.
Sasa Dube pale anakukosa pale.
Sawa? Wakati tunazungumzia goli maana lishafungwa. Yaani ule kuzungumzia lingekuwa goli maana wakati ujao.
Kweli pale Dube angekukosa pale Dube.
Yaani angefunga, lakini hajafunga.
Angekukosa pale. Pale angekukosa Mnandi.
Nani?
Pale Dube angekukosa pale. 1v1 Dube.
Nani?
Dube.
Kwani kashakosa mangapi? Nafasi kama zile za wazi. Kwani kigeni kwa Dube, nani asomjua Dube? Wewe unasema angefunga kati hajafunga. Tunazungumzia mtu alishafunga. Mwalimu kaweka kambani. Ndio hicho tunachokizungumzia hapa. Kwa hiyo yule alistahili kwamba goli lake watu waite kati. Na maana kufungiwa kwa ule kibendera line 1 bwana Kipanga, maana sisi katunyima alama 3. Sawa, na goli letu moja. Kwa hiyo yule sisi maana atakuwa achukulia adhabu kali kwa sababu Wallace Karia kaongea mwenyewe. Na mimi nishazungumza kwenye kipaza chenu na vipaza vingine kwamba wale waamuzi haraka sana watakuwa waende kwenye kile kikaango.
Naam.
Tusikie kwamba wako gereza kama ni Ukonga, Segerea au wapeleke Songea huko. Tuwasikie wako huko. Umeona bwana, kwa wanalizombe huko.
Kwa Manondo.
Wapelekwe huko. Lakini mwisho wa siku tunasikia kamati ile ile masaa 72 imeenda kutoa hukumu zake zile zile za kawaida. Sasa miezi 6 ndo nini?
Imewapunguzie.
Miezi 6 sasa ndio itaturudishia furaha yetu.
Si.
Si anamaliza tu mzunguko huu wa pili, mzunguko wa kwanza msimu ujao 27 kama kawaida yuko tena na kibendera chake anatikisa kama kawaida.
Ndani.
Sasa hiyo maana yake inakuwa haileti afya kwenye mpira wetu. Kama mlisema watu wataondolewa kabisa, Wallace Karia waondoe kabisa.
Nandi.
Kama yule kule wa Ruangwa yule kashushwa madaraja akachezeshe ngazi ya mkoa.
Watu wote wale.
Hawa wanabaki vipi? Kwa nini hawa?
Hawa waliharibu mchezo mkubwa.
Hawa wameharibu mchezo mkubwa wa dabi. Wanabaki vipi? Na watu wametumia gharama zao kusafiri, wamepanda boti, wengine wamepanda ndege kwenda kule. Sawa? Hasa huwa wanabaki vipi hao? Hawa wanakwenda watakuwa washushwe madaraja. Hata kama hawajafungwa gerezani, washushwe madaraja.
Waenda wakatingisha chini huko.
Lakini wanapofungiwa miezi 6, kesho tu wanarudia tena. Mechi ya kwanza tu akirudi 2027 kama kawaida.
Kesho mnaona nani?
Wanarudia tena mapungufu yao yale yale. Kwa hiyo mimi naamini binafsi Tanzania bado tuna changamoto sana ya waamuzi. Kwa hiyo ili jambo atakuwa TFF walifanyie kazi. Na kama hawajatoa adhabu stahiki wataendelea kutusumbua sana waamuzi. Na sio kwamba hawafundishiki vichwa vigumu, wanajua kila kitu. Na maana kama mtu mpaka umehitimu unapewa kazi unaenda kusimamia mashindano makubwa, maana wewe tayari umeshapita kwenye madaraja yote.
Naam.
Sasa unaendaje kwenda kuharibu mchezo? Alafu useme ni matatizo tu ya kibinadamu. Sio matatizo ya kibinadamu, ni makosa ambayo yanaendelea kujirudia. Kwa hiyo mimi naamini hayatoleta afya. Kikubwa ni kwenda kuyafanyia kazi ili mradi kuleta suluhu ya mpira wetu. Hatuwezi kuwa na ligi namba 5 alafu waamuzi hatuna. Inakuwa kitu ligi namba 5 alafu waamuzi hakuna.
Ligi namba 5 au waamuzi waliochezesha paka ikafika namba 5 ni wako wapi sasa Mnandi?
Maana namba 5 si tumepandisha sisi Simba Sports ndio tumepandisha daraja la ligi. Sio kwamba tuna ligi bora kweli. Simba ndio tumepandisha ligi hii. Na kama Simba ana struggle kufanya vizuri hapa, hakuna cha ligi namba 5, lazima iporomoke. Msimu huu unaona kabisa kimataifa hakuna mwakilishi mpaka sasa. Wenzetu wanaenda kucheza tu robo finali, sisi wote tuko nyumbani na hatuhitaji tena hata kusikia kama kuna Champions League wala shirikisho kwa sababu timu zetu zimeshatolewa. Lakini wenzetu saizi wana focus na michezo ya robo finali, lakini sisi tuna focus na CRDB Na NBC Premier League. Ndio mashindano ambayo tuko nayo sasa hivi usoni, lakini tulitamani wote kusonga mbele kule, lakini wakulungwa wametolewa mapema, hawapo, na wengine pia wamefuata mule mule tulikopita Simba Sports, wote hatumo. Kwa hiyo binafsi naamini ni anguko kubwa kwenye taifa. Kwa hiyo ukisema ligi namba 5 utahitaji Simba Sports. Bila Simba Sports hakuna ligi namba 5.
Hakuna ligi namba 5. Ni kweli Mnandi, mna hasira na hasira zenu mnaenda kumshushia Singida Black Star.
Hakuna ligi namba 5. Ya kuwa na hasira, tuna hasira na tumejipanga kwenye huo mchezo. Naamini waambie mashabiki na wanachama tuendelee kujipanga sawa sawa. Kama tulijipanga kwenye mchezo wa dabi, basi tujipange mara tatu yake kuelekea mchezo wa Singida. Ni mchezo mgumu kuliko mchezo wa dabi.
Ni mchezo mgumu Na Khalid Aucho kasamehewa.
kuliko wa dabi. Ndio maana kwambiaje, tujipange kuliko tulivyojipanga mchezo wa dabi, kwa sababu hatuendi kucheza na Singida, tunaenda kucheza na hivi vilabu vyote. Sawa? Mtu na mwanae. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kupiga watu wawili, maana tukimpiga Singida tumepiga vilabu viwili. Kwa hiyo tujipange kweli kweli. Kama kule tulicheza na klabu moja, shida ilikuwa vile. Sawa? Je, tunapoenda kucheza na klabu mbili inakuwaje? Kwa hiyo wana Simba wenzangu, tujipange kuelekea mchezo wa Singida. Ni mchezo mgumu sana. Yaani sana. Tukiumaliza huo, bado tuna mchezo dhidi ya Pamba. Pia ni mchezo mgumu dhidi ya Pamba pale Mwanza, CCM Kirumba. Kwa hiyo lazima tujipange hii michezo mitatu ambayo tunacheza nje ya Dar es Salaam. Tukipata alama zetu 9, basi Simba ana asilimia 90 za kwenda kuwa bingwa msimu huu.
Shukrani.
Asante sana.